اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya watu muda mrefu kupiga simu na kunieleza Maalim Shabani ni aya zipi ambazo ukisoma inakuwa ni kinga ya mji, yaani mji wako unapata kinga dhidi ya wanga, dhidi ya wachawi. Ndugu mtazamaji, haya ni mambo muhimu sana. Bora ukimbilie kwenye Qur'ani kuliko ukimbilia kwenye matunguli. Tukasema leo ngoja tuwafahamishe nini cha kufanya ambacho kinaweza kikakusaidia kuukinga mji wako, ili watu wabaya wakija aidha wasiukute, au wakija pale waone kile cha kukiona, lakini wewe wasiweze kukufikia kwa yale madhara. Cha kufanya ndugu yangu mtazamaji, kama una kalamu, kama una peni, basi andika haya majambo muhimu sana. Bora kukimbilia kwenye maneno ya Allah kuliko kwenda kukimbilia kwa wanga na washirikina, kwa sababu hivi leo mwanga tulizoea zamani mchawi mpaka awe mtu mzima. Leo visichana vidogo vijichawi, wavulana wachawi, na ndio wanaongoza kwa kufanya uchawi, wanaongoza kuwatoa makafara wazazi wao, mababa zao, mama zao, ni wavulana tu wa miaka hiyo 25, 30, ili yeye apate mali, ili yeye apate kuwa mtu maarufu, ili yeye apate kuwa kadha. Naam, balaa kubwa linafanyika, lakini alimradi kwamba wanga zamani tulizoea na wachawi na washirikina ni watu wazima, lakini leo imekuwa kinyume, imekuwa vice versa. Wazee ndo wamejaa, vijana ndo kabisa, vibinti hivyo vinavyokuendea usichana ndo balaa tupu. Allah tukinge na mabalaa hayo. Sasa tusipojisogeza sogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukakimbilia kwenye Qur'ani, ukweli wa mambo tutachemka. Tutachemka kwa sababu hata ukikimbilia kwenye ushirikina kwa ajili ya kujikinga na madhara ya wanga na wachawi, bado huyo mshirikina unaomkimbilia yeye atakuwa anatumia majini ya kishetani. Lakini ujue mshirikina anatumia majini ya kishetani na mchawi naye anatumia majini ya kishetani. Sasa hawa wanga na mganga wa kishetani, mganga wa kishetani naye anatumia hayo majini ya kishetani. Kinachokusaidia pale kwamba huyu mganga yanakuwa majini yake yana nguvu zaidi, ni mkubwa, yule mshirikina majini yake yanakuwa ni madogo. Ina maana anapokushughulikia wale wanashindwa kwa kupitia ule udogo wao. Sasa jiulize, je, siku wakikutana, akikujia mwanga au mchawi mwenye majini makubwa zaidi kuliko ya mganga wako, je, utapata salama wewe? Huwezi kupata salama. Ndio maana nikakwambia kimbilia kwenye Qur'an, kwa sababu hakuna shetani yoyote anaweza kuikalia juu Qur'an. Hakuna zaidi ya Allah mwenyewe peka yake. Shetani mbele ya Qur'ani afui dafu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka utaratibu, yakisomwa maneno ya Allah, kama mchawi yupo karibu, basi mchawi huyu anatokwa, anakuwa anaungua na kufuka moshi sehemu za siri, sehemu za tundu zake za mwili zote zinatoka moshi kwa sababu ya nguvu ya Qur'ani. Sasa angalia Qur'ani na nguvu kiasi gani. Qur'ani hii wakisomewa wanga, baadhi wengine wanakufa, wachawi wanakufa kwa Qur'ani. Ikisomwa mchawi mpaka anakufa. Kwa Qur'ani hii baadhi ya mashetani wa kijini wakaidi wanakufa. Sasa na wewe kimbilia kwenye maneno ambayo ukikimbilia hapo na ukipata ulinzi, umepata ulinzi wa kweli. Acha kutungika tungika madude ndani, Sheikh. Allah anasema, Mtume sallallahu anasema, man alaqa tamiman faqad ashraka, yule mwenye kutungika tungika mahilizi basi huyu atakuwa amemkufuru Allah, amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua ambayo mji wako unataka upate kinga, wiqaya, wachawi wasio wanakuchezea, basi nisikilize. Msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Soma hii dua, na ukiweza hii dua ifanye kwa muda wa siku 7. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000.
Watu kishaambia mambo mara 1000, mara 2000, mara 3000, anaona mara tele. Lakini huyo huyo ukimwambia nenda makaburini saa 8 ya usiku kwa muda wa mwezi mmoja utafanikiwa, utarogwa tena, hautaumwa tena, hautapatwa na mashaka tena, yu tayari kwenda. Lakini wewe mueleze msalie Mtume sallallahu mara hizo, hayupo tayari. Ndugu mtazamaji, kwamba msalie Mtume sallallahu mara 1000, leta istighfari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 1000. Utasoma surati al-Mulk aya ya mwanzo ile tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, utaisoma mara 1000. Surati Ar-Ra'd utaisoma mara 7. Surati Yasin utaisoma mara 7. Ukifika pale waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'ashaynahum fahum la yubsirun, kile kipande utakirudia mara 70. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'ashaynahum fahum la yubsirun, waja'alna min baini aydihim sadda, utarudia mara 70 na mara 71. Alafu hapo hapo utasoma aya inayosema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Aya hii kama sikosei ipo katika surati al-An'am. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Aya hii utaisoma, utarudia ukifika hapo hapo katika waja'alna min baini aydihim sadda utarudia mara 71. La tudrikuhu al-absar utarudia mara 71. Kisha utasoma hii dua, Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yuni an-nadhirin wa qulubi al-hasidin wal baghin kama akhfaita ar-ruha fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Utaisoma mara 71 hapo hapo katika hiyo surati Yasini. Na hii utaisoma ile Yasini ya mwisho, ile ya mwisho, ile ya 7 ya kumalizia ndio utaisoma kwa mara hizo ambazo nimezieleza. Utasoma kwanza 6, ile ya 7 ndio utasoma hizo ambazo nilizokueleza. Utasoma Ayat Kursi mara 313, kisha utasoma Alamtara surati Al-Fil mara 313, kisha utasoma surati Ikhlas, utasoma Qul ya ayyuhal kafiruna mara 7, kisha utasoma Qul huwallahu mara 7, Qul a'udhu birabbil falaq utasoma mara 7, Qul a'udhu birabbin nas utasoma mara 7, kisha utasoma bismillahi 41, kisha utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho mara 10. Hapo utakuwa dua umemaliza. Mwanga yoyote aje atakavyokuja, mwanga yoyote aje atakavyokuja. Wallahi, kama na wewe mwenyewe ni mtu ambaye ni msafi, sio mtu wa majambo majambo kando kando, na kuapia kwa jina la Allah, wallahi hawezi kuthubutu kusogea katika mji huo. Ukijikuta umefeli, basi jikague tena mara mbili wewe mwenyewe. Inawezekana kuna sehemu umekosea, sio kwenye dua, umekosea wewe mwenyewe kimwili. Unaweza kuwa nawe hasidi, una roho mbaya, huna mapenzi na watu, ukimwona kuna kitu kinakutafuna wewe mwenyewe. Lakini kama moyo wako uko safi, uko vizuri, huna mambo ya vikando kando vya waganga kuku, hujachanganya mambo ya matalasimu na madudu gani sijui kutungika juu ya milango, basi soma haya maneno biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu atakushika mkono, Mwenyezi Mungu atakuvusha katika hilo balaa la hao wanga wanaokusibu. Hii ni dua ambayo nilitaka nikufundishe wiqaya, ni kinga dhidi ya nyumba. Na ndio maana kuna sehemu katika surati Yasini unaparudia mara kadhaa. Hii sehemu hii Mtume sallama alishika mchanga aliposomea, alipofika kwenye surati Yasini, aliposema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, alipowamwagia ukawaingia hali ya usingizi, ukawaingia hali ya usingizi mzito. Mtume katika ile nyumba aliyolala ambao alitaka kumuua, ambao akamwacha Saidina Ali pale, wale makafiri walivyofika pale kwenda kufungua, wanamkuta Saidina Ali ndio yuko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo alikuwa kashaondoka, alisoma maneno haya, waja'alna min baini aydihim sadda min khalfihim. Sasa wewe soma mara 71, alafu soma la tudrikuhu al-absaru aya hii mara 71, kisha soma hii dua, Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi fini min a'yuni an-nadhirin wa qulubil hasidin wal baghin kama afaita ar-ruha fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Ukisoma maneno haya, mwanga hawezi kuja kuthubutu katika nyumba hiyo, wala mchawi hawezi kuja kuthubutu biidhnillahi al-karim. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tupo na mafuta ya sandaruti. Tulisema haya ni mafuta ya sandaruti, mafuta halisi ya sandaruti ni haya kama unavyoyaona ndugu mtazamaji. Mafuta haya ni mujarabu sana kwa mashakili ya mambo mengi sana. Kama unasibiwa na maradhi ya miguu, maradhi ya kichwa, maradhi ya macho, maradhi ya jino, mujarabu sana mafuta ya sandaruti. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, chukua na hii dawa ya kashikashi. Ni dawa tumeisema inatibu mambo mengi, hata nguvu za kiume zikikusumbua tumia kashikashi, utafanikiwa nayo. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.